Harmonize anazidi kutusumbua katika mitandao ya kijamii, lakini yamkini haya ambayo anayozungumza yakawa na ukweli ndani yake. Si unajua kuna yale masuala ya kuambiwa lisemwalo lipo, basi kama alipo yamkini likawa linakuja. We know kwamba Ushamba ndio ngoma ya mwisho ya Harmonize kuweza kuitoa ya kwa wakati huu hapa, na tusubiri tena, labda ana kingine ambacho anataka kutufanyia, either kinaweza kikawa surprise ama ikute ndio mipango yake. Sasa yeye ameweza kuandika ujumbe katika akaunti yake ya IG, ujumbe ambao bado ni still ni hot story ya katika mitandao ya kijamii huko, kila mtu anajiuliza vipi, mbona kama kaanza kutufokea tena, unaona ile. Lakini sasa Harmonize ndio amezungumza. Kwanza anasoma location ya Lindi kule sasa hivi Harmonize, na tunajua na jambo lake Mtwara tarehe 28 mwezi wa 11, ambako hapo hapo upande wa pili tukizungumzia kule side B kuna jambo lao nao pia hiyo siku maeneo ya Kahama. Basi Harmonize ameweza kuandika haya pa kuonyesha ya kwamba hakuna ngoma nzito na ngoma ambayo ni hit song, ngoma ambayo inasumbua kitaa, lingoma la kwenda kama Ushamba. Ametuthibitishia katika akaunti yake ya IG, na ni baada ya kupakia ka clip ka video cha Ushamba, akatuonyesha kabisa ya kwamba Ushamba is the hit song. Ushamba ni ngoma ambayo inakubalika leo, kesho na kesho kutwa. Ni ngoma ambayo mjini ukipita ni ngoma imesimamia ukucha, ngoma ambayo inasikilizwa sehemu yoyote. Ameandika haya hapa katika akaunti yake ya IG, na tujajua hizi takwimu, watu wanajiuliza vipi, kwani hizi takwimu Harmonize huwa anazitoa wapi? Anajiaminishaje kwamba Ushamba ni lingoma la kwenda? Ameandika haya hapa katika akaunti yake ya IG, mimi nakunukulia ile chapchapo. Amesema for this November there is no biggest song more than hashtag Ushamba, tusidanganyane. I wanted to drop another one but no, no, I can't waste my energy for no reason. Afu akaweka vimoji vya bendera viwili, akasema remix tomorrow featuring Naira Marley. Afu akaweka kimoji, yani kwamba amerelax yuko zake kwenye jacuzzi anapiga maji mawili matatu. Afu akatuwekea majakuzi 1 2 3 4 5 6 vimoji vile, afu akaweka hashtag Ushamba live, alafu akasema tarehe 28 mwezi wa 11 2020. Sasa Harmonize vipi hiyo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 ndo tunapokea remix? Umetuambia kesho kwamba utaidondosha pamoja na Naira Marley, lakini sasa sisi tunajua kwamba hiyo siku kitanukishwa vile vile katika Ushamba Live Mtwara kule, maana umeipania kinomanoma. Ni moja kati ya live ambayo yeye anatamani mengi yatokee katika hiyo siku kwa Mtwara, maana nyimbo 54 kwenye stage moja haijawahi kutokea. Atakuwa the first msanii kutoka hapa Kibongobongo kuweza kuperform nyimbo 58 kwenye stage moja. Inawezekana hata huko mbele akawa amevunja rekodi pia kwa stage moja kuweza kuperform nyimbo 54, lakini tunasema inawezekana kwa sababu almost kama maybe show inapigwa kuanzia ile majira ya saa 4 mpaka saa 12 asubuhi ama 11 ile majogoo. Hatukatai, maybe anaweza akapiga nyimbo zote 54 kwa sababu ana distance kubwa pale, ana muda wa kutosha, kama ni time pale amepewa ya kutosha, so anaweza akaitendea haki ule muda ambao amepewa na ile siku ya tarehe 28 akapiga ngoma zote hizo 54. Lakini sasa si turudi kwenye moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Harmonize kuweza kukubali kabisa kwamba kwa mwezi huu wa 11 hakuna ngoma ambayo ni kubwa na ina hit kuliko Ushamba, na akasema tusidanganyane. Hii ikija kwa tafsiri ya pili ni kwamba ngoma zote zilizotoka baada ya ngoma ya Ushamba is not the hit song, sio ngoma kubwa, sio ngoma ambazo zinasumbua. Hapa sasa tutaweka ngoma ambayo ameifanya Nandy pamoja na Alikiba, Nibakishie, unaona eh? Alafu tutaweka pia ngoma ya Zuchu pamoja na Rayvanny number 1. Tutaweka ngoma ambayo inasumbua sasa hivi tunasema trending namba 1 pale YouTube ambayo ni ya Koffi Olomide pamoja na Diamondplatnumz, tunasema war, unaona eh? Alafu sasa hapo tutaenda tena tutachambua baadhi ya ngoma zingine ambazo zinazidi kutoka sasa hivi katika mitandao ya kijamii, tumeziona zipo na bado Diamondplatnumz mwenyewe hajaachia official video ambayo ni ya kwake pamoja na Koffi Olomide. Sasa hii ngoma ambayo Harmonize anadai kwamba is the hit song ni ngoma ambayo inasumbua, ukiachilia mbali hizo ngoma zote ambazo nimekutajia zimetoka kwa mwezi huu hapa wa 11. Pia kuna ile Mbosso ya Fall, unaona, yani kuna ngoma nyingi sana zimetoka mwezi wa 11, lakini yeye Harmonize ni kwamba ameweza kuonyesha kabisa kwamba WCB is nothing, kwamba WCB hawajafanya kitu. Ndio maana akasema hakuna ngoma kubwa zaidi ya Ushamba, hizo zingine zote zimetoka, lakini Ushamba ndio ngoma kubwa kwa mwezi wa 11. So nyinyi mtatoa za kwenu, mtatoa za kwenu kabla mwezi wa 11 haujaisha, mtaachia mavideo, mtaachia nini, lakini Harmonize kaamua na ameshaweka in public kabisa, ameandika katika akaunti yake ya IG, ametufokea kinamna hiyo hapo, alafu akasema kwanza haina hata haja ya kudrop ngoma nyingine kwa sababu anaona tu hizi ni shit, alafu ajisikia anaona tu kama anajisumbua, no time to bother himself. Ameamua kudondosha hiyo Ushamba, inatosha kwa sasa hivi, tukae mkawakula tusubiri. Alafu Harmonize amekuwa kama design fulani hivi, anataka mafans waelewe ile kitu ambayo anafanya, na anatumia nguvu kubwa sana kutuaminisha kwamba he's the best, yeye ni mzuri kuliko mwenzie. Sie hatusemi no wala hatupingi, kwa sababu kila msanii ana haki ya kutamba ile namna ambayo yeye anaona kwamba inafaa, lakini sisi ambao ni wachambuzi wa mziki mzuri wa ngoma kali ambazo zimetoka baada ya Ushamba, ngoma nyingine ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Je, ni kweli kwamba ukipita kwenye digital platform mbalimbali kiashiria cha kuonyesha kwamba this is the biggest song ya hii ni ipi? Ni ngoma kukaa trending kwa muda mrefu? Je, ni ngoma kuwa na viewers wengi kwa muda mrefu? Ni ngoma kuwa na likes nyingi? Unaona eh? Sisi tunataka tujue ni kipi kipimo sahihi cha kuaminisha kwamba msanii huyu pamoja na huyu, basi ngoma ya huyu ndio ngoma kubwa, ndio ngoma pendwa, ndio ngoma ambayo ina hit sana na ndio ngoma ambayo inakubalika hapa mjini. Ushamba ni ngoma ambayo kweli ilisumbua kwa namna moja ama nyingine, hata ukipita sehemu utasikia hamna, huo ni Ushamba. Unaona zile, yani kwamba imekuwa ni skendo, imekuwa ni ngoma fulani hivi ambayo inatumika sana na sana sana vitaa, kwa sababu watu wanapenda lugha ambazo zimetumika kule ndani. Lakini tunataka turudi tuone ile uhalisia kwamba digital platform ambazo ndio zinatazamwa sana kwa uhalisia mkubwa kwa kuweza kuchuja kama hii ngoma kweli inafaa, ni kubwa kuliko ngoma fulani, na kwenye mitandao ya kijamii unaona, na kwenye media mbalimbali jinsi ambavyo inazungumziwa, jinsi ambavyo pia inapewa kipaumbele kwenye media mbalimbali, ni kweli hiyo ndio sehemu sahihi ya kuweza kupima kipimo cha ngoma inatembea kiasi gani na ngoma ni kubwa kiasi gani. Maana tumeona Harmonize amejiaminisha kwamba Ushamba ni ngoma kubwa, Ushamba ndio ngoma ambayo imetikisa kwa mwezi wa 11. Na sasa hivi tukiangalia, tukiingia kwanza kwenye YouTube tu popular right now, tutakuta ni ngoma ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz, alafu itafuata Nandy pamoja na Alikiba Nibakishie, alafu itakuja tena hiyo ya Mbosso Fall, itakuja ya Zuchu na Rayvanny, yani unakuta tu zinafatana. Alafu sasa Ushamba tutaikuta lakini kwa chini. Vipi yeye anatuaminishaje kwamba Ushamba is the best song, Ushamba ni ngoma la kwenda, na ni kweli kwamba the biggest song kama yeye alivyozungumza kwa mwezi wa 11, ama anatumia vigezo gani kuweza kuchambua ngoma yake kwamba is the biggest song? Kuna vitu vingi vya kuangalia kwenye ngoma kabla hujajaji ngoma kwa jinsi ambavyo inasikilizwa, kwa jinsi ambavyo inatazamwa. Basi sisi tunaweza tukasema maybe ile ngoma inaweza ikawa kweli ni kubwa kwa sababu location, kwa sababu director, ubunifu, vitu fulani, unaona quality, maajabu ambayo yamo ndani ya ile ngoma, unaona ubunifu umekuwa kitofauti na ngoma nyingine nyingi za kwenda pabongo, unaona, na vitu vingine vingi, hata mashairi yaliyotumika, jinsi ambavyo vitu vingi vimechanganywa kule ndani, basi ikatokea muundo wa maladha tofauti, tukapata sasa kile kitu ambacho tunakipenda. Tunaweza tukasema pia hiyo ni moja ya njia kubwa sana ya kuangalia kama is this the good song, hii ni ngoma kubwa, ni ngoma ya kwenda, ni ngoma ambayo leo kesho na kesho kutwa ikipigwa bado inazidi kusikilizwa, ni ngoma ambayo haichuji. Kuna ngoma tunaona kwamba zinapigwa zinatembea almost mwezi mmoja, lakini ngoma unakuta iko huku chini, unakuta ngoma inapigwa yani miezi mitatu inapigwa, miezi minne, inakuwa the hit song kweli, ngoma pendwa, yani haichuji, haifubai, haifanyi nini, bado inapendwa na inasikilizwa kitaa. Lakini ikija ngoma nyingine sasa, hata kama ni ngoma imefanywa inaonekana imefanywa vizuri sana, lakini bado tutaona kama iko tu huku chini, ila hiyo ambayo itapigwa kwa wakati huo, basi tunaona kabisa kwamba kweli yes, hii ni ngoma ya kwenda, ni ngoma inafanya vizuri. Sasa sisi tuna mambo mengi ya kuzungumzia juu ya hiki ambacho amekizungumza Harmonize, lakini amebeza upande wa pili kwa sababu nyimbo nyingine zimetoka za wanamuziki wengine kubwa tu ambao wao hawajijaji, wanasubiri.
Sisi tuweze kuwajaji, tuweze kuchambua ngoma zao, tuweke kwamba yes, hii imekaa kimtindo huu na hii imekaa kimtindo huu, hii inapaswa kuitwa kwamba ni ngoma ya kwenda, ni ngoma kali, ngoma ya mwaka na ni ngoma kubwa, kama ambavyo amejivunia mwenyewe Harmonize kwamba sisi ndo tunatakiwa tujaji. Vipi yeye ametumia vigezo gani? Sisi tunataka tutamani tujue sana ni vigezo gani amevitumia, na ametupa alert tu kwamba tuko tunasubiri album itakuwa tayari ameipiga chini, kwa sababu tayari tumebakiza siku kadhaa tu tumalize mwezi wetu wa 11. Vipi sasa? Na pia vile vile Harmonize tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi kusumbua sana katika mitandao ya kijamii, lakini ametueleza hana muda tena wa kupoteza kuweza kutupa ngoma mpya, lakini sisi hatujachoka kusubiri ukwaju kutoka kwa wasanii wetu ambao wanazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Tatina wako Nia na cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube na kuendelea kutana notification cause Bongo Touch always with the best.